Kwa hiyo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunaweka mazingira bora, badala ya kusubiri tu maagizo kutoka katika ngazi ya taifa, tumeona ni vizuri sasa tuwe na baraza hili ambalo lipo kisheria, tuweze kuongea changamoto zetu kati ya wafanyabiashara na sekta binafsi na sekta ya umma. Na tunafahamu hakuna nchi inaweza kuendelea vizuri bila kuwa na uwekezaji. Hakuna nchi inaweza kupata maendeleo bila kuwa na uwekezaji. Na serikali wajibu wake ni kuweka mazingira bora kwa watu kufanya biashara na uwekezaji, na sekta binafsi inafanya jukumu la kufanya uwekezaji na jukumu la kufanya biashara. Sasa swala kubwa ni kwamba mazingira bora yale yatasaidia biashara ikue, serikali iweze kupata mapato zaidi na iweze kutoa huduma bora kwa wananchi wake na kuondoa kero. Na sekta binafsi ikikua vile vile itaweza kutoa ajira kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ni sehemu mbili ambazo zinategemeana. Kwa hiyo nimewaeleza hapa, tumezindua katika ngazi ya mkoa, basi vile vile waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao ndio wenye viti wa mabaraza ya wilaya kwa mujibu wa sheria na kanuni, na wenyewe wazindue mabaraza yao haraka, na tuhakikishe kila ngazi ya baraza kuanzia ngazi ya mwanzo yanafanya kazi yake kwa umakini na sawasawa, ili kupunguza kero nyingi kwenda katika ngazi ya taifa. Kwa hiyo hilo ni kubwa, lakini pia nimewaelekeza serikali za mamlaka za mitaa ni kwamba tunafahamu muundo wao wa maamuzi unapita paka katika mabaraza ya madiwani. Kwa hiyo utaona huko nyuma unaweza kuwa na madiwani kutoka katika vyama tofauti. Sasa tunachotaka anapokuja mambo ya msingi, tuache tofauti zetu na tuzingatie yale mambo ya msingi badala ya kuvutana, yapitishwe. Kwa hiyo yale mambo ambayo yatakuwa yanajadiliwa katika mabaraza haya biashara, basi na wenyewe wafanye maamuzi sahihi na utekelezaji ufanyike. Lakini kubwa vile vile nimewaeleza mimi nataka matokeo. Hatuhitaji kupoteza muda. Kila baraza ya biashara inavyokaa tunaangalia changamoto ni nini, tunataka kwenda wapi, tunahakikisha tuko wapi, ili tunapokuja katika baraza linalofuata tuone tumeongeza maendeleo, aidha tumepunguza kero au tumeongeza utendaji au tumeongeza idadi ya biashara na uwekezaji ulio katika mkoa wetu. Kwa hiyo kubwa ni hilo, hatuhitaji kupoteza muda, tunahitaji tuone matokeo. Kwa hiyo huo ndio hasa ulikuwa ni wito wangu na kwa baraza ya biashara, na nimewaelekeza, nimetoa wito kwamba wahakikishe wanaokuja katika mabaraza haya ni watu ambao wana maamuzi. Kama tutakuwa tunatuma wawakilishi, basi itakuwa tunakuja tukutana kama sehemu ya mapumziko au sherehe. Tunataka watu wenye maamuzi, tunaweza kutoa maamuzi kwa yale tunakubaliana na tunakuwa tunaweka commitment ya utekelezaji. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, na mimi naamini kabisa kwa baraza ya biashara ambalo nimelizindua leo, ukiangalia wajumbe wake, naamini Dar es Salaam itapata maendeleo kwa kasi kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Nawashukuru.
Kwa sio nifahamu, naitwa Dr. Godwill George Wanga, ni katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Biashara. Yes. Hili baraza la mkoa wa Dar es Salaam ni muhimu sana. Kama tunavyojua kwamba Dar es Salaam ndio kitovu cha uchumi wa nchi yetu. Ni kwa maana kwamba asilimia kubwa ya GDP inazalishwa hapa, lakini pia biashara nyingi ziko hapa na hata biashara zinazohusiana na kutoka nje ya nchi zinapitia hapa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo na mapato ya nchi ambayo yanatumika sehemu zote za nchi yanatokea hapa. Kwa hiyo hili baraza kwetu ni muhimu sana na tunajaribu kuliangalia, tunalipa umuhimu kwa sababu hata ukiangalia serikali hii ya awamu ya tano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli imewekeza sana Dar es Salaam. Imeangalia miundombinu wezeshi ambayo imekuwa ikijengwa katika jiji la Dar es Salaam ni miundombinu tofauti kabisa na miundombinu ya sehemu zingine kwa kutokana na umuhimu wake. Lakini pia ni mkoa ambao una uwezo wafanya biashara walioko hapa wana uwezo mkubwa, na uwekezaji pia wana uwezo mkubwa, na uchumi kwa ujumla wa hapa ni mkubwa. Kwa hiyo ni baraza ambalo kwetu sisi ni muhimu sana, na tunashukuru hata viongozi ambao wa mkoa wa Dar es Salaam wameitika, wakiwemo na wakuu wa wilaya ambao ni wenyeviti wa mabaraza ya wilaya na mwenyekiti ambaye ni mkuu mwenyekiti wa baraza la biashara la mkoa. Wote tumekutana hapa kwa pamoja kulingana na ukubwa au umuhimu wa baraza hili. Sehemu zingine utaona ni mkoa ni wajumbe tu, lakini leo hapa Tuna wajumbe wa mabaraza ya wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni kutokana na umuhimu wa hili baraza, ni kwamba ni kitovu cha uchumi.